Tutapata kwa Samueli ya pili
5:17.
5:17.
Adwa jasomo maler.
Taka msomaji mzuri.
Wabiro yudo somo kende Jo-Hibrania
Nasoma Waebrania
10:31 ka wadhi piny.
10:21 tukielekea chini.
2 Samuel 5:17. Kane jo-Filistia owinjo nosewir Daudi mondo obed ruodh Israel, ne gibiro kar rambgi mondo gimonje. Kane Daudi owinjo kamano, nolor modhi e dala mochiel gohinga cha. Kane jo-Filistia ochopo, ne giyarone lweny e paw holo mar Refaim. Daudi nopenjo Ruoth Nyasaye wach niya, "Kadhi kedo gi jo-Filistia, nichiwgi e lweta koso?" Ruoth Nyasaye nodwoke niya, "Dhiyo, nachiwgi e lweti."
Amen. Som ane Jo-Hibrania 10:31.
En gima lich miwuoro lwar e lwet Nyasaye mangima. Parieuru gik mane otimrenu e ndalo mokalo kane ler mar Nyasaye orieny e chunyu. Kata obedo ni ne un e lweny mager kendo matek, ne utimo kinda ka udhier. Jomoko kuomu nodoko ka joma ourore e nyim ji, kiyanyogi kendo isandogi. Moko bende ne ok oringo weyo joma ne timonegi kamano. Ne usandoru kaachiel gi joma otwe e jela. Bende nuyie mondo oyak giu, kung'eyo ni un gi mwandu maber moloyo kendo mosiko.
Amen.
Amen.
Wach Nyasaye to awinjo kosepuonji.
Neno la Mungu nilisikia tayari shafundishwa.
Abende Nyasaye ochako chunga matin mondo aparnu weche moko manok.
Nami Mungu amenisimamisha kwa dakika kichache ili nikumbushe maneno mengine machache.
Nikech kuom adiera Nyasaye to nosebiro.
Kwa kweli Mungu alishakuja.
Nyasaye nyalo chunga tielo machielo
Mungu anaweza nisimamisha mara nyingine
mondo wachak waome jomoko mane chal ka gima odong' chien.
ili tulete wengine kana kwamba walikuwa wamebaki nyuma.
Nikech sama iwache kamano to ne wan gi ji ariyo mopogore.
Wakati ilikuwa inasema hivyo, tulikuwa na wawili tofauti.
Nitie joma ne winjo japuonjno kadhigo gi iye.
Kunaye wale walikuwa wanasikiza mwalimu wakiingia na ndani,
To nitie oganda moko ma samoro ne rito ni nitie gima ber ma pod biro.
na kunayo mati fulani walikuwa wanangoja pengine kuna kitu kizuri kinakuja.
To wach mokawa gi wuoro ni Jehova to nolor e puonjno.
Na chenye inanishangaza, Jehova alishuka kwa hiyo mafundisho
Kowacho weche moko miloro go dhoudi moko
akinena maneno mengine ambayo lango linafungwa nayo,
ma jasigu nyalo donjogo ne ng'ama owar.
ambayo maadui anaweza ingilia nayo kwa mlokole.
Haleluya.
Amen.
To kanyo madwa chuoyo weche moko manok, to ae wabiro lamo Nyasaye.
Hapo ndipo nataka niweke maneno mengine machache, baadaye tutaabudu Mungu.
Kata gi dhako kata dichuo moro machal gima ne pod odong' chien.
Kwa binadamu ama mume fulani ambaye kana kwamba alibaki nyuma.
Wach masomo e Jo-Hibrania wacho kama.
Neno ambayo nimesoma kwa Waebrania inasema kuwa
Ochal gi kama noyieno kelo ka gima nolero weche moko.
inafanana na penye mtumishi alikuwa analeta kana kwamba anaeleza maneno mengine.
Ni pareuru ndalo mane ler orieny e dhood chunyu.
Mkumbuke wakati mwangaza iling'aa moyoni mwenu.
To jondiko go paro gik mane otimre e ndalogo.
Na hao waandishi wanawaza maneno ambayo yalitendeka hiyo enzi,
Koro ni nitie jomoko machal ka gima nourore e kindgi.
ambayo inafaa wengine walipambazwa katikati yao.
Moko noyie chalo kamano nikech ber mane gibiro yudo bang'e.
Wengine walikubali kukaa hivyo kulingana na uwema ambao walikuwa wanakutana nayo,
Mondo mi warruok ne bed warruok e ngimagi.
ili wokovu ibaki wokovu katika maisha yao,
Kendo mondo mi wach Nyasaye ne obed wach Nyasaye ndalono.
ili neno la Mungu imekuwa neno la Mungu wakati wote.
Omiyo jondiko paro ni par ane ndalo machien.
Waandishi wanakukumbusha tukumbuke enzi ya kale
Mano awinjo koyieno paro ndalo mane chien kaka nobedo.
ambao mtumishi alikuwa anakumbuka enzi ya nyuma jinsi ilivyokuwa,
To paro kama norade gi warruok gi kaka nochako gi kaka odhi.
akakumbuka jinsi alikutana na wokovu, akaanza na jinsi anaenda.
Notemo lero gik moko ma ng'ato nyalo wuoyogo sama en e nyim warruok.
Alikuwa anajaribu kufafanua vitu ambavyo mtu anaweza nena nao wakati ako mbele ya wokovu.
Mochopo kama owacho ni lweny to chuno biro biro.
Akatimia mahali amesema vita ni lazima itakuja,
Nyalo